BMG pamoja daima.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza limewaonya baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii wanaotumia vibaya mitandao hiyo kufanya uhalifu, ikiwemo kuhamasisha maandamano yasiyo halali. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, Naibu Kamishna Ahmed Msangi, ametoa onyo hilo wakati akizungumza na askari waliokuwa kwenye mazoezi mbalimbali yaliyofanyika katika uwanja wa polisi Mabatini jijini Mwanza.
Kuna umuhimu sasa hivi wa kufanya mazoezi sana, uwe una pumzi na muscles zikaze, ili at least pale tukiwa nataka kufanya shughuli ambazo nataka kutumia nguvu na tuweze kufanya shughuli vizuri kwa ufanisi. Tumeelewana? Nafikiri wote mnafahamu sasa hivi kuna hii mitandao ya kijamii. Kuna watu wanapeana peana vya habari kwenye mitandao ya kijamii, wafanye uhalifu, na uhalifu wenyewe wa kufanya maandamano au mkutano isiyokuwa na taarifa na kiukweli imepigwa marufuku. Sasa hili linatambazwa sana kwenye mitandao ya kijamii, maanake kuna hii kushawishiana, hilo moja. Lakini la pili, wote sisi ni askari, tunatakiwa tuwe na masikio marefu na pua zifanye kazi vizuri na akili. Kuna watu kweli wanafanya fanya hayo kushawishiana. Tufanye upelelezi, tuchunguze yoyote ambaye anafanya hayo kushawishi, tukimng'amua tuweze kumkamata, tupeane taarifa, tumkamate na tuweze kumhoji, wana sababu gani, wana nia gani nataka kufanya vitu vya kushawishiana, kufanya vitu vya namna hiyo.
Baadhi ya askari walioshiriki mazoezi haya wanaeleza kwamba yatawasaidia kuwa imara wakati wote na hivyo kutimiza vyema majukumu yao.
Mazoezi yanasaidia sana katika kuimarisha afya, kuhakikisha kwamba mwili unakuwa uko fiti na kuhakikisha kwamba manyama uzembe yanaisha, yanatoka katika mwili, na pia vile inakufanya unakuwa imara muda wote, ukizingatia kwamba sisi ni askari, tunatakiwa tuwe ngangari katika kupambana na uhalifu.
Nimefanya mazoezi, najisikia vizuri sana, na kila wakati, kila Jumamosi nitakuwa nafanya mazoezi vile vile ili nijiweke tayari kwa lolote la kutokea.
Mazoezi ni mazuri, mazoezi yanakufanya unakuwa fiti, na kama askari unatakiwa uwe fiti muda wote kwa ajili ya kukabiliana na lolote linalotokea mbele yako. Basi tunafurahia mazoezi na tunafanya mazoezi kila muda ili kujiweka fiti na kupambana na hali yoyote inayojitokeza mbele.
Kauli ya jeshi la polisi mkoani Mwanza inakuja baada ya taarifa mbalimbali kuzagaa mitandaoni zikihamasisha wananchi kufanya maandamano ya amani Aprili 26 mwaka huu, siku ambayo ni maadhimisho ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo tayari maandamano hayo yamepigwa marufuku na viongozi mbalimbali akiwemo Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kutoka jijini Mwanza, naitwa George Binagi.
BMG pamoja daima.